Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Usikubali shetani ajiinue.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Meniadi Matias. Napenda kumshukuru Mungu sana, maana awali ya yote naweza nikasema nianze kumshukuru mtu wangu, maana tumekimbizana sana kwenye swala la kuoa lakini namshukuru Mungu ametusimamia, tumemaliza salama swala la ndoa. Tulifunga ndoa mahali hapa tarehe 25 mwezi wa 9 wiki iliyopita ile. Lakini pia niwashukuru vikundi vyote vilivyopo hapa kanisani, kwaya zote, uongozi wa kina mama pamoja na watu mbalimbali walioweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie pale mlipoweza kutoa. Mungu awajazie neema tele katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia nimshukuru mke wangu Lecho. Nampenda sana.
Acha kabisa.
Nampenda sana. Kwa sababu nilifundishwa kupenda na baba yangu hapa. Kwa hiyo nina haki ya kusema nampenda.
Pende sana.
Nampenda sana.
Pende.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, sio karibu, mbadilisha. Mpe maiki. Karibu nani? Umemuita mama yako huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unakubali? Wewe vipi bana?
Unajua hata wewe baba ulishazoea sana kusema mama.
Ehe. Ah, sasa nikeshanizalia watoto. Sasa huyu bado mpaka azae.
Atanizalia tu bwana, naamini.
Usimuite mama sasa. Nani anaitwa?
Karibu sana mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rachel Oscar. Napenda kulishukuru kanisa kwa ushirikiano wenu. Pia napenda kumshukuru mchungaji make ametoa maisha.
Wewe si unanikimbia ndio maana unaniita mchungaji. Sasa umerudi mwenyewe hapa. Hapa ni utakuja,
Napenda sana kuwashukuru jamani, tumefunga ndoa salama, tumemaliza salama. Tuna kila jambo la kumshukuru Mungu.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Nimesimama kumshukuru Mungu.
Atakomaje?
Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni mengi aliyoyatenda, lakini nataka nitoe ushuhuda mmoja. Maana nikitaka
Kwani umetoka wapi leo?
nimetoka Kilako.
Ndio leo umetoka kila.
Namshukuru Mungu kwa matendo yake. Namshukuru ameweza kufufua biashara yangu iliyokuwa imekufa, ameifufua kwa upya tena. Nilikuwa na mashine ilikufa muda mrefu haifanyi kazi, lakini Mungu ameifufua. Namshukuru sana Mungu, ni mengi anayoyatenda, kila siku tu anatenda.
Amen. Amen.
Namshukuru kwa hilo, kwa kufufua biashara yangu iliyokuwa imekufa.
Amen.
Barikiwa wana wa Mungu.
Amen. Ukimaliza ibada upite ofisini leo. Haya, unione.
Asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Flora Jonas, napenda kumshukuru Mungu. Nimejifungua salama mtoto wa kiume. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu, nipo kwangu.
Umeshajenga na nyumba.
Nimeshajenga na nyumba. Mbarikiwe baba kwa mafundisho yako.
Wapi mama umejenga?
Manzese.
Manzese. Mtoto wa kiume mwanajeshi. Na jina anaitwa nani?
Naitwa Joel.
Joeli.
Ndio.
Nabii mdogo. Haya, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Na huyu mtoto wangapi? Watatu. Piga kazi mama, sita. Sawa eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi kwa jina naitwa Elena Jonas. Ilikuwa mwezi wa 8 nilisafiri kwenda Kaliua kuandaa mashamba.
Nilipofika kule, shetani alijiinua, mume wangu akawa ameugua miguu. Kwa kweli namshukuru Mungu, mume wangu sasa hivi amepona na anatembea. Na alikuwa hatembei, sasa hivi anatembea mume wangu.
Ngoja tukuulize, alijiinua akiwa wapi? Miguuni wapi? Unajua hayo mambo ya Kipentekoste, shetani alijiinua. Shetani huwa hajiinui. Sasa Mungu si amejitukuza kwa sababu alikuwa anaumwa miguu, umekuja umemuombea amepona. Na hujaenda kaiua. Sasa amepona.
Amina, amepona.
Sasa shetani ana nafasi gani hapo? Haya, Mungu akubariki. Asijiinue tena, sawa? Na wewe.